بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea na kitabu At-Tahara, ikiwa tumefikia babun fima yahrumu ala al-muhdith muzawalatuhu min al-a'mal. Na jana katika orodha ya vile alivyovitaja al-Allama al-Fawzan hafidhahullah kuwa ni haramu kwa muhdith, akataja masul mushaf sharif, na hili tukalieleza na ikhtilaf ya wanavyuoni katika masala haya. Kisha akataja uharamu wa sala kwa yule aliye katika hadath kubwa au ndogo, sala iwe ni ya faradhi au iwe ni sala ya sunna au hata swala ya kumswalia maiti. Na hii ni kwa ijmaa kuwa swala haisihi bila ya tahara kutokamana na hadath kubwa na ndogo. Tukasimamia katika la tatu katika yale ambayo ameorodhesha kuwa ni ya haramu kuyafanya kwa aliye na hadath kubwa au ndogo. Qala yahrumu ala almuhdith at-tawaf bilbayt al-atiq. Akasema ni haramu kwa muhdith, iwe ni hadath kubwa au ndogo, kutufu katika nyumba kongwe ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Kaaba, na ibada ya tawaf haifanywi isipokuwa katika nyumba ile. Bimaana hakuna sehemu nyingine ambayo imewekewa tawaf isipokuwa al-Kaaba peke yake, kinyume na wanavyofanya baadhi ya mapote potofu kama masufi, makhurafi wao hutufu katika makaburi. Sallallahu alaihi wassalam. Na'udhu billahi min al-khidlan. قال يحرم على المحدث الطواف بالبيت العتيق لقوله صلى الله عليه وسلم الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله أباح فيه الكلام. Akataja hadithi hii iliyopokelewa na Al-Hakim na Tirmidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-tawafu bil-baiti salatun, kutufu katika nyumba ya al-Kaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba ni swala, illa anna Allah abaha fihi al-kalam, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya ni mubah kwa watu kuzungumza. وهذا الحديث ضعفه بعض العلماء.
Hadithi hiyo wamedhoofisha baadhi ya wanavyuoni kwa kuwa si kweli kusema kuwa tawaf imefanana na swala. Kwa mfano katika swala kuna rukuu na sujudu. Je, katika tawafu iko rukuu na sujudu? Kadhalika kula na kunywa pia yajuzu katika tawafu, si kuzungumza peke yake. Kwa mfano mtu asikia kiu aweza kunywa maji katika swala? Hawezi kunywa maji. Kwa sio illa anna Allah abaha fi al-kalam, pia tusema abaha fi al-akl wa shurb, pia kula na kunywa ni mubah. Na kuna vitu vingi tofauti kubwa baina ya hivi vitu. Ndio maana baadhi ya ulama wakasema hii hadithi ni dhaifu, ingawa wengine yuhasinuna alhadith. قال وقد توضأ النبي صلى الله عليه وسلم للطواف. Mtume صلى الله عليه وسلم pia alitawadha kwa ajili ya tawaf. والحديث رواه البخاري. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه منع الحائض من الطواف بالبيت حتى تطهر. Nini katika Bukhari na Muslim imethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mwanamke aliye katika ada yake ya mwezi kutufu katika al-Kaaba mpaka atakapotahirika. Kullu dhalika mimma yadullu ala tahrimi at-tawaf ala al-muhdith hatta yatatahhar. Asema dalili zote hizi dalili za uharamu wa kutufu kwa aliye katika hadath mpaka atakapotahirika. قال ومما يدل على تحريمه على المحدث حدثا أكبر قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Sema hii aya pia ni dalili, kwa sababu pale ametoa hadithi at-tawafu bil baiti salatun, kwa hii pia akaichukulia ni aya ay la tadkhulu al-masjida wa antum junuban illa marri tariqin. Lakini ukiangalia vizuri asema faman'uhu min dukhuli al-masjid lilbaqa'i fihi yaqtadhi man'ahu min at-tawaf min babi au min babin aula. Kule kumzuia kutoingia msikitini kwa ajili ya kubakia msikitini yabeba kumkataza kutokamana na tawaf min babin aula. قال وهذه الأعمال تحرم على المحدث سواء كان حدثه أكبر أو أصغر. Na amali hizi alizozitaja ambazo ni tatu ni haramu kwa muhdith, iwe hadathi yake ni kubwa au hadathi ndogo. Kwa hivyo hii ni kauli katika aqwal za wanaovyuoni, bali tuweza kusema ndiyo kauli ya jumhurul ulama kuwa ni haram kwa muhdith, iwe ni hadath kubwa au ndogo, kutufu katika al-Kaaba. وذهب بعض العلماء إلى أن الطهارة من الحدث ليست شرطا للطواف. Baadhi ya wanavyuoni wakaenda kwa kauli ya kuwa tahara kutokamana na hadath sio sharti katika tawaf. وهو مذهب أبي حنيفة رحمه الله تعالى، واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. نهي ndio madhhabi ya Abi Hanifa rahimahullah, na ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala.
Kisha wakajibu zile dalili walizozitaja wale waliokwenda kwa kauli ile ya kwanza tuliyoitaja, ambayo ni kauli al-Allama al-Fawzan hafidhahullah. Amma hadith at-tawaf bil bayt salah, hadithi inasema kuwa kutufu katika al-Kaaba ni kama swala. Faqalu la yasihhu min qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wakasema kuwa hii haisihi katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inma huwa min qawli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama alivyopokea Imam Tirmidhi ni mawquf kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. قال النووي رحمه الله تعالى في المجموع، الإمام النووي أسمى katika المجموع: الصحيح أنه موقوف على ابن عباس، كذا ذكره البيهقي وغيره من الحفاظ. النووي يسمى صحيح katika hii hadithi ni kuwa kauli sahih katika hii hadithi ni kuwa hii hadithi ni mawquf, kwa hivyo ni kauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hivi ndivyo alivyotaja Imam al-Baihaqi na wengineo katika hufadh. Tayib, mwasemaje kuhusu kitendo cha Mtume sallama tawadha an-nabii sallama litawaf? Sema wa amma fi'lu an-nabii sallama wa annahu tafa mutatahiran faqalu hadha la yadullu ala al-wujub wa inma yadullu ala al-istihbab faqat. Wakasema kuwa Mtume sallama alitawadha kwa ajili ya tawaf, akasema hii si dalili ya uwajibu, bali ni dalili ya kuwa yapendekezwa kwa mtu kutufu, atufu akiwa katika hali ya kuwa ana tahara. لأن النبي صلى الله عليه وسلم فعله ولم يرد أنه أمر أصحابه بذلك، kwa sababu Mtume sallama yeye alifanya, lakini haikupokelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha masahaba wake kufanya hivyo. Na hii ni maaqul, kwa sababu katika hajjatul wadaa walikuja zaidi ya watu 100,000 kufanya haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sote tufahamu kuwa katika wale waliokuja kufanya ibada ya haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo miongoni mwao watu ambao watoka baadhi, bimaana hawakuwa wakijua ahkam nyingi zinazofungamana kisheria. Wa ta'khiru albayan fi waqti alhaja la yajuz, kuchelewesha kubainisha katika wakati ambapo yahitajika haijuzu. Angesema Mtume sallama kuwa ni sharti kuwa katika hali ya tahara mnapotufu, hususan ikiwa wengi katika wale waliokuja wengine ilikuwa ni mara ya kwanza yao kumwona Mtume sallam. Waliposikia kuwa Mtume sallam aenda haji wakaja. Kuna wengine ndio walisilimu karibuni. Kwa hivyo angewabainishia Mtume sallama hili jambo lau kama ingelikuwa ni hivyo. Kwa kule kutawadha kwa Mtume sallama kisha asiamrishe, ni kuwa kitendo cha kuingia katika hali ya tahara kwenye tawaf ni mustahab kama walivyotaja hawa wanaoviona. Wa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam li Aisha if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra an la tatufi bil bayti hatta tathuri, فإنما منعها النبي صلى الله عليه وسلم من الطواف لأنها حائض، والحائض ممنوعة من دخول المسجد. Wakasema kuwa Mtume sallama alimkataza Aisha radhiallahu anha kutufu kwa sababu alikuwa katika haidh, kwa katika ada yake ya mwezi. Wakasema kuwa na haidh akatazwa kuingia msikitini. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, والذين أوجبوا الوضوء للطواف ليس معهم حجة أصلا. Sheikh al-Islam rahimahullah asema wale ambao wamewajibisha wudhu katika tawaf hawana hujja aslan, فإنه لم ينقل أحد عن النبي صلى الله عليه وسلم لا بإسناد صحيح ولا ضعيف أنه أمر بالوضوء للطواف. شيخ الإسلام أسيما hakuna yeyote aliyenukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa isnadi sahihi wala dhaifu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha wudhu katika tawaf. مع العلم بأنه قد حج معه خلائق عظيمة, pamoja na kujua kuwa walihiji pamoja na Mtume sallama watu wengi. وقد اعتمر عمرا متعددة والناس يعتمرون معه, na Mtume sallama aliwahi kufanya umra mara kadhaa na watu wakifanya umra pamoja na yeye. Falau kana alwudhu fardan litawafi labayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bayanan amman, lau kama ingelikuwa wudhu ni jambo la faradhi katika tawaf, angelilibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ubainifu ambao umeenea au ubainifu ulioenea. Walau bayanahu lanaqala dhalika almuslimuna anhu walam yuhmiluhu, na lau kama Mtume sallama amebainisha hilo, Waislamu wakati ule ambao ni masahaba wangenukuu, wasingefanya nini uzembe katika kuacha kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin thabata fi sahihi annahu lamma tafa tawaddaa, lakini imethubutu katika sahih Bukhari na Muslim, au katika sahih al-Bukhari afwan, kuwa Mtume sallama alitawadha kwa ajili ya tawaf. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha kwa ajili ya tawaf. Asema wa hadha wahdahu la yadullu ala alwujub fa innahu qad kana yatawadda likulli salah, na hii peke yake haiwezi kuwa ni hujja ya uwajibu wa wudhu katika tawaf, kwa sababu Mtume sallama alikuwa akitawadha kwa ajili ya kila sala, pamoja na kuwa ana udhu, pengine ameswalia dhuhuri, ana udhu wake mpaka asri, yafanya tajdidul wudhu. Haimaanishi kuwa kutawadha kwake kule lau kama asingetawadha swala yake isingesihi, la, bali alitawadha kwa ajili ya tajdid, jambo mustahab la pendekezo, sio lazima. Na hii kauli pamoja na kuwa ina nguvu sana, kwa kweli ina nguvu sana, la yanbaghi lilinsan an yaqduma ala at-tawaf bila tahara, si sawa asifanye mtu hivyo kwenda kutufu bila ya tahara, kwa sababu hatuna shaka sisi kuwa mtu kutufu akiwa katika hali ya tahara ni bora zaidi kuliko akitufu bila nini, bila ya tahara. Na ndio ahwatu wa abra'u lidhimma, ihtiyatan ni bora zaidi. Jumhurul ulama wamekwenda kwa kauli ya kuwa ni shart. Sasa ikiwa ni huku itakuwaje? Si bora uwe katika hali ya nini, ya tahara ihtiyatan, kwa mtu yuwasalimika kutokamana na kuwakhalifu jumhurul ulama, kwa akitufu atufu katika hali ya tahara. Ingawa katika mawasim, ayyam almawasim, huwa ni uzito sana kwa mtu kuweza kutufu na abakie katika hali ya tahara yake kiasi cha kutufu mara saba, kwa sababu kuna wengine ni wagonjwa au watu wazima, ni uzito kwa wao kuhifadhi udhu wao kwa muda mrefu, pamoja na izdiham na watu kusukumana na mfano wa mambo haya. Kwa hivyo katika hali kama hii ya uzito ambapo mtu hawezi kubakia na udhu, akakujia mtu akakwambia, bwana, nimepata zahma pale, Mpaka mmeshindwa kuzuia udhu, mkatokwa na upepo, mmekamuliwa pale wewe katika hali ya zahma mpaka nkatokwa na upepo. Sasa ile tawafu vipi? Mimi nimemaliza saba. Usimwambie kwisha, tabidi utawadhe tena uanze tena. Sasa hapa tutamwambia nini? Tawafu yako imetimia, lakini zile rakaa mbili baada ya tawafu mpaka ukafanya nini? Ukatawadhe, kisha ndio swali. Nenda katawadhe kisha swali rakaa mbili, lakini tawafu yako imetimia. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala baada ya kujibu dalili za jumhur ulama akasema wa alayhi katika Sharh al-Mumti'. Watu wengi husoma Sharh al-Mumti' hasa tulab al-ilm wale wanaoanza, kisha wakachanganyikiwa wasijue kauli Sheikh Ibn Uthaymeen nini. Na mimi nishalilahidh kwa baadhi ya ikhwa, Ibn Uthaymeen asema hii yafaa. Yafaa vipi? Hii kauli ni marjuh. Kumbe Sheikh Ibn Uthaymeen akifanya munakasha wa zile aqwal na kuzijibu, yeye akasoma pale tu, asisome mpaka mwisho, akasoma pale akaona hii ndio kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen, sababu Ibn Uthaymeen rahimahullah aweza kulizungumza jambo mpaka ukaona ni kauli yake, kisha hapo hapo akageuka akamwambia lakini kadha wa kadha wa kadha, hasa katika Sharh al-Mumti'. Kama kuna kitabu chaweza kumlea mtu katika namna ya kufanya tarjih katika masail, basi Sharh al-Mumti' ni kitabu kizuri sana. Lau kama mwanafunzi ambaye ni mutamakin aweza kukaa, kwa mfano akachukua kitabu Siyam akafanya talkhis, atatoka na faida kubwa sana, atatoka na faida kubwa sana. Soma makini. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa alayhi falqawlu ar-rajih alladhi tatma'innu ilayhi an-nafs, qawl rajih ambayo nafsi yatulizana nayo, annahu la yushtaratu fi at-tawaf at-tahara min al-hadath al-asghar, si sharti katika tawaf mtu kuwa katika hali ya tahara kutokamana na hadath ndogo. Kisha akasema lakinaha bila shakkin afdalu wa akmalu wattiba'an lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuna shaka kuwa mtu kuwa katika tahara ni bora zaidi na ni kamilifu zaidi na ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yanbaghi an yukhilla biha al-insanu limukhalafati jumhur al-ulama fi dhalika, na haitakikani mtu kufanya upungufu katika hilo, sababu atakuwa wakhalifu jumhur ulama katika jambo hili. Kisha akasema walakin ahyanan, wakati mwingine yattaru al-insan ila alqawli bima dhahaba ilayhi Sheikh al-Islam, yabidi mtu afuate ile kauli aliyotaja Sheikh al-Islam rahimahullah. Kisha akataja mfano, mithali law ahdatha athnaa tawafi fi zihamin shadid, kwa mfano akapata hadath katika zahma, zahma kubwa, kuna zahma, akapata hadath. فالقول بأنه يلزمه أن يذهب ويتوضأ ثم يأتي في هذا الزحام الشديد لا سيما إذا لم يبق عليه إلا بعض شوط، amebakia na sehemu ya mzunguko, pengine labda yuko 6.5, mfika nusu, bado kumalizia ile ya 7.5, ametangukwa na udhu. Sasa kumwambia huyu mtu rudi tena, fihi mashaqqatun shadida, kuna mashaka makubwa, kuna uzito mkubwa sana. Wama kana fihi mashaqqatun shadidatun walam yadhhar fihi an-nass dhuhuran bayinan, na chochote ambacho kina uzito mkubwa na nasi haijadhihirika wazi kabisa kama katika jambo hili, fa innahu la yanbaghi an nulzima an-nasa bihi, haitakikani sisi kuwalazimisha watu wafanye jambo kama hilo au kushikamana jambo kama hilo, bal nattabi'u ma huwa al-ashal wal-aysar, tutafuata kile ambacho kina uwepesi zaidi.
لأن إلزام الناس بما فيه مشقة بغير دليل واضح مناف لقوله تعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Kwa sababu kuwalazimisha watu jambo ambalo lina mashaka ndani yake bila dalili iliyo wazi ni kinyume na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr, kuwa Allah hawatakieni nyinyi wepesi wala hawatakieni uzito. Kwa hivyo mtu apime kwa mizani haya, mizani hii. Bimaana ikiwa mtu ataka kufanya tawaf, hajaanza tawaf, akakuuliza kuwa je, ni sharti kuwa katika tahara, mwambie bora nenda kufanya nini, katawadhe kabla hujaanza. Taib, amefika ya 4, ya 5, ya 6, ametangukiwa na udhu. Sasa itakuwaje? Mwambie ina shida, kuna ziham, maliza, kisha ukitaka kusali rakaa mbili mwanzo nenda kufanya nini, katawadha. Ukimaliza kutawadha inshallah utasali rakaa zako mbili. Kwa mfumo huu utakuwa umemfanyia mtu wepesi. Na upande wa pili pia usiwache jambo la kumwamrisha pale mwanzo aingie katika tawafu akiwa katika hali ya nini, ya tahara. Nafikiri ya masala yako wazi. Naam. Tayeb. Suala linalofuata au masala inayofuata, قال وأما الأشياء التي تحرم على المحدث حدثا أكبر خاصة. Kabla ya hapo ametaja vile ambavyo ni haramu kwa wale walio na hadath kubwa na ndogo, kubwa au ndogo. Na hapa atataja vitu ambavyo ni haramu lakini kwa yule ambaye ana hadathi kubwa hasa. Wa amma al-ashya allati tahrumu ala al-muhdith hadathan akbar khassa fahiya, vitu vyenyewe ni kama ifuatavyo. Yahrumu ala al-muhdith hadathan akbar qira'atu al-Quran, ni haramu kwa aliye na hadath kubwa kuisoma Quran. لحديث علي رضي الله عنه لا يحجبه يعني النبي صلى الله عليه وسلم عن Quran شيء ليس الجنابة، ليس يعني إلا الجنابة، استثناء. Hakuna kilichokuwa kikimzuia Mtume sallama kutokamana na kuisoma Quran isipokuwa janaba. Rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. ولفظ الترمذي يقرئنا Quran ما لم يكن جنبا، tusomesha Qur'ani maadamu alikuwa hayuko katika hali ya nini, ya janaba. Fahadha yadullu ala tahrimi qira'ati al-Qur'ani ala al-junub. Sema hizi ahadith ni dalili za wazi za uharamu wa kusoma Qur'an kwa aliye katika hali ya janaba. Qala wa ma'nahu al-haid wan-nufasa, unaingia katika maana hii walio katika hali ya haid na nifas. Walakin rakhasa ba'd al-ulama, na hapa atuonyesha Sheikh Al-Fauzan kuwa katika haya masala kuna nini, kuna ikhtilaf, kuna ikhtilaf baina al-ulama. Sema walakin rakhasa ba'd al-ulama ka Sheikh al-Islam lil-haid an taqra al-Quran idha khashiyat nisyanahu. Baadhi ya wanawavyuoni wametoa ruhusa kama Sheikh al-Islam kwa mwanamke aliye katika haidh kusoma Quran akichelea kuisahau. Wala ba'sa an yatakallama al-muhdithu bima wafaqa al-Qur'ana in lam yaqsid al-Qur'ana bal ala wajhi adh-dhikr. Kisha akasema haina neno ikiwa mtu ataizungumza kwenye kuzungumza Quran Maneno yake anayozungumza yakaafikiana na Quran, hakukusudia kusoma Quran kwa waji wa kutaja tu. Kwa mfano akasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, لحديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر الله على كل أحيانه. Kutaja hadithi kuwa Mtume sallama alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zake zote. Tusema tena hadhihi almas'ala mimma ikhtalafa fihi ahlul ilmi rahimahumullah. Mas'ala haya ni katika masail ambayo wamekhtalifiana ahlul ilmi rahimahumullah. Jumhur alfuqaha على حرمة قراءة الحائض للقرآن حال الحيض حتى تطهر. جمهور العلماء wamekwenda kuwa ni haramu kusoma Quran kwa mwanamke aliye katika hali ya haidh mpaka atakapotahirika, mpaka atakapotahirika. Basi baada ya kutahirika itakuwa yajuzu kwake yeye kusoma Quran. Na wala yustathna min dhalika illa ma kana ala sabili dhikri wad-du'a, kama alivyokwenda Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Sema kile ambacho ni mustathna kutoka katika haya makatazo ni kile ambacho mtu akitaja kwa njia ya dhikr ama dua, walam yaqsid bihi tilawa, kiwa mtu akukusudia au walam yaqsad bihi tilawa, kusudia kusoma, kama palipotaja bismillahir rahmanir rahim, ama akasikia fulani ankufa akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, au akamwomba Allah akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ila akhiri mimma warada fi alquran wa huwa min umum adh-dhikr. Ingine katika yale yalikuja katika Quran ambayo ingia katika dhikr. Kisha wakatoa adilla ambazo ni hizi alizozitaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na ذهب بعض أهل العلم إلى جواز قراءة الحائض للقرآن، baadhi wanaovyuoni wakaenda kuwa yajuzu, وهو مذهب مالك رحمه الله، ورواية عن أحمد اختارها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ورجحه الشوكاني. Na ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad na ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala akafanya tarjih kauli hii ya kujuzisha. Kisha wakatoa dalili. Miongoni mwa dalili anna al-asl al-jawaz wal-hil, asl ni kuwa yajuzu na ni halali, hatta yaquma dalilun ala al-man'i وليس هناك دليل يمنع من قراءة الحائض للقرآن. Asli ni kuwa yajuzu na ni halali mpaka ije dalili ya kukataza, na hamna dalili yoyote inayomkataza mwanamke aliye katika hali ya haidh kusoma Quran. قال شيخ الإسلام ابن تيمية ليس في منع الحائض من القرآن نصوص صريحة صحيحة. Hakuna katika kumkataza mwanamke aliye katika ada yake ya mwezi kutokamana na kusoma Quran nusus zozote ambazo ziko wazi kisha zimethubutu, hamna. Qala wa ma'lumun anna an-nisaa kunna yahidhna ala ahdi rasulillahi sallam, yajulikana kuwa wanawake walikuwa wakipatwa na ada ya mwezi wakati wa Mtume sallam. Walam yakun yanhahunna an qira'ati al-Quran kama lam yakun yanhahunna an adh-dhikri wad-du'a, Na Mtume salama alikuwa hawakatazi kutokamana na kusoma Qur'ani kama vile alikuwa hawakatazi kutokamana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Pia wakataja anna Allah ta'ala amara bitilawati al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuisoma Qur'an, wa athna ala talihi wa wa'adahu bijazili ath-thawabi wa 'azimi al-jazaa, فلا يمنع من ذلك إلا من ثبت في حقه الدليل، وليس هناك ما يمنع الحائض من القراءة كما تقدم. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kuisoma Quran na kuwasifu wanaoisoma Quran, bali na kuwaahidi malipo mazuri na thawabu kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kumkataza yeyote kutokamana kusoma Quran isipokuwa ikithubutu dalili ya kumkataza, na hakuna dalili hiyo. Kisha wakataja anna qiyas al-haidh ala al-junub fi al-man'i min qira'ati al-Quran qiyas ma'a al-fariqi. Mimi sijazungumzia hapa hukumu ya junub kusoma Quran, hapa nazungumzia nini? Haidh. Nafikiri muona vizuri. Junub huyu kando, na kuna kauli za wanawavyuoni pia katika kumzungumzia aljunub. Lakini kukisia junub na haidh ukaweka daraja moja ni qiyas ma'a al-fariq, ni vitu viwili tofauti kabisa, haviwezi kukisiwa. Hivi vitu viwili haviwezi kukisiwa. لأن الجنب باختياره أن يزيل هذا المانع بالغسل بخلاف الحائض، kwa sababu aliye katika janaba ana uwezo yeye wa kuondoa ile hadath aliyokuwa nayo kwa kwenda kuoga, kinyume na haidh. Kwani haidh akienda kuoga ndio itaondoka ile mani, haiondoki, tabakia pale pale. Kwa nini hawa wawili basi tuwaweke sawa? Hawako sawa, kwa haiko katika mikono yake. Na Mtume salama alimwambia Aisha radhiallahu anha, inna haidhataki laysa fi yadiki, haidhi yako haiko katika mikono yako. Lakini aliye katika janaba aweza kwenda kuoga akarudi kusoma Quran, na akioga hadathi yake itakuwa imeondoka. Wakadhalika fa inna alhaidh qad tatulu muddatuhu ghaliban, wakati mwingine au ghaliban muda wake wawa mrefu. Bikhilafi aljunub fa innahu ma'murun bilightisali 'inda huduri waqti as-salah, ikifika wakati wa sala naona janaba lazima uende ukaoge, lazima uende ukaoge, sababu lazima utekeleze ibada ya sala. Ama aliye katika haidh ambiwa aoge wakati wa sala? La, mpaka haidh itakapoondoka. Kadhalika wakati wa sababu anna fi man'i al-haidh min al-qira'ati tafwitan lil-ajri 'alayha wa rubbama ta'arradat linisyan shay'in min al-Qur'an أو احتاجت إلى القراءة حال التعليم أو التعلم. Kumkataza mwenye haidh kuisoma Quran ni kumkosesha ajiri kubwa inayopatikana katika kusoma Quran, na huenda ikampelekea yeye katika kuisahau Quran aliyohifadhi. Na wakati mwingine ahitaji kuisoma Quran, imma ni mwalimu asomesha, imma ni mwanafunzi asoma. Na hii kauli ya kukataza, wengi katika watoto wa kike wa madrasa waipenda sana. Unajua waipenda hii kauli. Kwa nini? Akiambiwa soma maadhura, asoma safha yako hifdhan, si kwa kuhifadhi, sema maadhura, ambia mwalimu mimi nina udhuru. Kulikuwa na walimu wajanja, aandika tarehe pale, siku fulani huyo alikuwa na udhuru. Haya, mwalimu wa kike andika na udhuru. Baada ya wiki mbili soma na udhuru, ambia tarehe yako haijafika, tarehe haijafika, wacha uongo. Waonaje kama ukiambia hiyo kaul ni marjuh, sasa soma ya kaul ni marjuh, soma.
Hapa takuwa shapatikana. Almuhim, wallahu a'lam, ukiangalia vizuri utakuta dalili zenye nguvu ni kauli ya man dhahaba ila jawazi qira'ati al-haid lilquran, ndio dalili zenye nguvu zaidi. Sasa hapa kuna masala ya qira'atul Quran liljunub. Sasa kusoma kwa Quran kwa yule aliye katika hali ya janaba. Naomba hiyo nitakuja kuwaeleza inshallah kwa taratibu. Tayari maana sasa muda umesonga sana, nimesoma dakika 40 sasa, na nikizungumzia ile swala pengine naweza kufanya istirsal tukaenda mbali. Inshallah nitajaribu kufanya talkhis katika masala haya, kisha biidhnillah taala Allah akitupa uhai na uzima katika kikao kitakachokuja insha Allah taala nitakuja kuzungumzia suala hili la hukumu ya kusoma Quran kwa yule ambaye yuko katika hali ya nini, katika hali ya janaba biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.